Kwa muda sasa nzige hawa wamevamia maeneo tofauti na hata kuacha mashamba katika hali solemba baada ya kuvamia mimea, huku wakulima wakikadiria hasara. Wakulima katika kaunti ya Bungoma wamepata afueni baada ya serikali ya kaunti kuwapa mbegu na mbolea za kupanda katika msimu huu, lakini bado wanasita kupanda mimea hiyo wakihofia kuvamiwa na nzige ambao wanaendelea kusambaa katika eneo hilo. Hali ni sawa katika kaunti ya Baringo baada ya nzige hao kuonekana wakipaa kwenye miti katika eneo hilo na kuzua hofu miongoni mwa wakulima wanaotayarisha mashamba yao kwa upanzi. Kulingana na wakulima katika eneo hilo, wanaendelea kukadiria hasara baada ya nzige hao kuvamia mimea yao, hali ambayo ilichangia wao kupata mapato duni na kuwaacha bila chakula.
Nyasi ikiisha, sijui wanyama watakula nini. Sasa tunaomba serikali kwa unyenyekevu atusaidie namna ya kupunguza hii wadudu.
Aidha, wakazi wameshauriwa kutowafanya kitoweo nzige hao, kwani wamenyunyiziwa dawa ambayo huenda ikawasababishia madhara ya kiafya.
Sasa amemaliza matawi ya miti, mchani ya ng'ombe, na sisi wenyewe tunajitayarisha kulima mashamba wetu, sijui ng'ombe wetu watakula nini.
Malalamishi ni yale yale kwa wakulima kote nchini, ikiwemo kaunti ya Isiolo na ile ya Kiambu, ambao wanaishtumu serikali kuu wakisema kuwa haitoi suluhu ya kudumu dhidi ya nzige hao waharibifu.
Hii nzige ambayo imezaliwa hapa imemaliza nyasi, imemaliza mamiti, imemaliza kila kitu. Kwa hivyo tunaomba msaada kabisa kwa serikali, wawache kutudanganya kwamba kuna watu ambao wako kwa ground.
Georgina Magondu, K24 Wikendi.